Fadhili zako Baba. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 8, mlango wa 5 samahani, mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Those that are under the pressure to give up in life, to give up in commitments, give up in marriage, give up in salvation, give up in many other things that they pursue in life. Tunayo watu ambao wako katika harakati ya kukata tamaa. Ujumbe hii ni kwa ajili yako, ya kwamba you are not supposed to give up even though the enemy is rising up against your life. It doesn't matter the pressure, Jesus Christ is alive. Hallelujah. Inasema waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 8 hadi 10. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Whom resist steadfastly in the faith, knowing that the same affliction are accomplished in your brethren that are in the world. But the God of all grace, mark that, but the God of all grace, who has called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after that you have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, and settle you. Say amen. Now, we have things that Paul has pointed out. Paulo mtumishi wa Mungu hapa ameonyesha kidole, ameelekeza kidole maeneo fulani ambayo tunapaswa kuwa uangalifu kukifahamu, na baada ya kufahamu kuchukua hatua ifayo. He points out that the enemy is present. Jambo la kwanza anagundua hapa kwamba adui yuko. Adui yuko. Hiyo ndio sehemu kubwa sana katika ujumbe huu. Kutokea mstari wa 8 hadi 10 hapo utagundua neno ya kwamba adui yuko is a key part of this verse. Amen. Sehemu hiyo ndio ina control maeneo mengine yote, mambo ambayo tutakuja kuzungumzia, tutakayazungumzia yanasimamiwa na neno adui. The Bible records say, because of the enemy, be you sober and be you vigilant. The two important words. Kwa sababu ya uwepo wa adui, basi iweni na kiasi ama iweni uangalifu, kwa sababu adui yuko. Another thing that I may want to point out is that this enemy, when the Bible says an adversary, Biblia ikisema kwamba adui, adui inamaanisha mahali alipo kila ambacho watu wanaita kizuri, adui kwake ni kibaya. Hiyo ndio maana anaitwa adui, an adversary. He doesn't like anything he finds, he meets. Haijalishi dhamana yake, yeye haelewi dhamana ya vitu. Anapoitwa adui haelewi dhamana. He doesn't understand the language of value. Tunaelewana jameni? The enemy doesn't understand the language of value because he is an enemy no matter how valuable the thing is. He is an enemy. You might value your marriage, but as long as the devil is there present, he is an enemy of that marriage you value. That's why he is called an enemy. Two things guarantee your protection in the presence of that enemy. Mambo mawili yatakusaidia wewe kuwa na usalama Maeneo ambayo kunayo adui ya mambo yote. Mambo hayo mawili, ya kwanza ni kuwa na kiasi, being sober. That one means never be under the intoxication of anything. Never be driven by anything. Usiendeshwe, usisukumwe, usielekezwe na chochote kando na Mungu ama Roho wa Mungu. Being sober means being under control. Being able to control whatever that is happening around. Kuwa na uwezo ya kusimamia na kufanya maamuzi ya mambo yote yanayofanyika. Bwana asifiwe sana. Being sober ina maana kwamba ukaweze kuangalia mambo kwa njia ipasayo. Kuna uwezekano ukaangalia mambo kwa namna isiyo sawa sawa. Kwa hivyo usipoangalia mambo kwa namna ambaye ni sawa sawa, basi inamaanisha hauna usalama. Hiyo inamaanisha unaweza kujikuta umeruka mpaka. Manake wewe haujui mpaka ya adui ni gani, hauna kuelewa. Unatembea ovyo ovyo na kisha baadaye kumbe kilio, whatever that you call pain in life, ni meno ya adui, na matokeo yake ni kule kutokuwa na kiasi, ukavuka mpaka. Mambo mengi tunayolia leo katika maisha yetu tunaita matatizo ama tunaita shida. Ukiangalia sio kwamba ni shida, bali neno kamili kutumika, neno linalofaa ni meno, ni makali ya meno, makali ya meno ya adui, because you crossed the line. Probably you entertained friends who are one with the enemy, and they knew how to take you around until you are found in a territory of the enemy. At the end of the day you begin crying. Sema, Mungu wangu, mbona umeniacha nikiumia? Mbona umeniacha hii na hii na hii ikifanyika kwangu? Na Mungu anauliza swali, sitakupeleka pale. Wewe mwenyewe kabla uchungu ikuje, kumbuka mahali ambapo umekuwa, maisha umekuwa ukiishi. Saa ingine you have to reflect na kusema, kabla uchungu utokee, nimekuwa vipi? Nimeishingi namna gani? Ndio ugundue ya kwamba saa zingine uchungu tunaolia ni meno ya adui, ni machungu ya meno. Kwa hivyo Paulo akasema, nitawekaje wanangu kuwa salama? Watakuwaje salama katika safari itwayo safari ya imani? Watakuwa salama namna gani? Ndiye akasema kwa sababu adui huyu yuko, basi mambo mawili. Moja ni kukuwa macho, being vigilant and being sober. Being sober, kuwa na kiasi. Being vigilant, being able to see. Two powerful things that can help you survive the attack. Now, listen to me. You look at the statement given there that this enemy is like a roaring lion looking for something to devour. He's after food. Yeye angependa kupata chakula. Now, being sober, being vigilant will make you never to become food to the enemy. You lack the two, definitely you are just but a diet to the enemy. Wewe ni lishe bora kwa adui. Mambo mawili tumepewa hapa kwa ajili ya usalama wetu kuishi dunia hii na kuwa katika safari hii ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. He is roaring like a lion looking for something to devour, looking for something to eat. You can become food to the enemy. Unaweza ukafanyika chakula kwa adui. The territory belongs to the enemy. Ignorance has taken you there. Your own mouth has taken you there. Your own ignorance has taken you there. It is not God. It is better, brethren, saa zingine tuangalie mambo kwa namna ambayo inatakikana. Wacha kutupa lawama kwa Mungu tu kila wakati. Oh, kwamba Mungu ameniacha. Oh, nimeomba, Mungu hajasikia. Now, what do you want God to do when you have already crossed the line?
You are in the territory of the enemy, and the reason why you are crying is because the pain of the teeth of the enemy is too much. What do you want God to do? The best thing you do, get back to yourself and walk out of that environment. Hallelujah. Get back to yourself and walk away. Nataka nikusaidie. Iwapo kuna machungu, iwapo kuna uzito, kuna mambo unapambana nayo ukaita shetani ama Mungu kukuachilia kwa mikono ya adui kuumia, ningependa ufanye namna hii. Begin analyzing where you are. Anza kufanya uchunguzi. Anza kukagua ulipo, hapo ulipo ni wapi. Naam, kiwezekana linganisha pia hapo mahala ambapo kabla hiyo kitu tokee ilikuwa wapi. Ni kitu gani ilikupatia safari ya kuacha kuomba ukafika eneo ambayo inaitwa la kutokuomba? A place where you are no longer praying. You moved, you've relocated. Umetoka eneo moja ukafika ingine. You see that? Usiseme kwamba unalilia the same place. No. Ulisafiri pasipo kujua kwamba ulisafiri. Ulitoka hapa ukaingia hapa pasipo kujua kwamba ulifanya jambo kama hilo. Kwa hivyo unapaswa uangalie hapo ni wapi, ni mambo gani ulikuwa unafanya kisha ukasimamisha kufanya mambo hayo, na baadaye yamezaa kilio aina ambayo unalia. Ni rahisi sana saa zingine kutoka ndani ya shida, watu wa Mungu. Ni rahisi sana kutoka ndani ya kile ambacho tunaita shida, kwa sababu ukiomba Mungu akupatie uwezo ya kuona na uwezo ya kuelewa mambo. Ukiomba Mungu akusaidie kuona na kuelewa, utajikuta nje ya machozi. Kitu ambacho watu wangefikiria ingekuangamiza, watagundua kumbe hiyo kitu haina uwezo, kwa sababu umetoka nje maeneo ya uwezo ya adui. Adui, jameni, sikieni watu wa Mungu. Adui ana uwezo tu juu ya maisha yako katika maeneo yaitwayo yake. The enemy has power and has authority over your life once you are in his territory. That's why you are not supposed to be moving anyhowly. Hiyo ndio maana hupaswi kutangatanga hapa na pale. Kiasi, kiasi, being sober. Kiasi inamaanisha ukiongea chunguza maneno unayoyaongea. Manake unaweza kuongea maneno mengine ambaye yatakuwa yamekuuza, yamekuwa kama pesa ya kukuuza, yamekuwa kama gari ya kusafirisha wewe. Ukachukua ile neno lililolitamkwa kuwa ndogo, kumbe ni la uzito kulingana na adui. Ukiwa mtu wa matusi na Mungu anasema usitukane, what have you done? Haven't you relocated jameni? Kwani haujasonga? Mungu akisema kwamba usitusi, haya, na wewe unatupa matusi. Hapa mahali pa kuweza kutupa matusi ni wapi? Sio maeneo Mungu yuko. You've moved. Yes, that's the truth. Hiyo ni ukweli katika ulimwengu wa rohoni. Haya, maandiko yakasema kwamba apandacho mtu ndiye atafanya nini? Ndiye atakachovuna. Usiseme kwamba unapanda matusi na kesho utapata matusi. Unapangia ndugu yako mambo mabaya ukifikiria kwamba wewe uko salama. Unapangia jirani yako mambo ukidhania wewe ni salama. Hapana. Angalia katika Zaburi ya 50. Let me show you something. Mstari wa 17. Mstari wa 17 ya Zaburi ya 50 inasema, maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomuona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Angalia ushirikiano kati ya mtu na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kusengenya ndugu yako na mwana wa mama yako, umemsingizia. Hiyo ni mambo ya kifamilia. Saa nyingine chuki inainuka juu ya wandugu ama juu ya wadada. Ndio hiyo imetajwa hapo. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Mungu amenyamaza tu. Ile masaa umefanyanga hizo vitu, Mungu ananyamaza.
Unapambana kuzifanya, kuongea na kupanga kisiri. Mungu anaangalia na kunyamaza. Ukadhani ya kuwa mimi kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yafahamuni hayo ninyi mnamsahau Mungu, nisije nikawararueni asipatikane mwenye kuwaponya. Sikiliza ndugu, wakati ambapo umeongea kinyume cha mwingine kwa masengenyo, kwa kuchukia, kwa kumtusi na kumvuruga, ujue vizuri, jueni vizuri, umevuka laini. Na hapo utakubaliana na maneno ya Paulo ambaye anasema kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna, apandacho katika mwili atavuna uharibifu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo basi ni rahisi sana sisi kutoka ndani ya shida kwa kujiuliza, hapa mahali ambapo nafanyia matusi ni ndani ya wokovu ama nje ya wokovu? Adui ambaye ni shetani, yeye hutafuta kusudi akapate chakula. His target, his agenda is to get food for those ones who are not vigilant, those ones who are not sober. Yake ni kuwageuza kuwa chakula. Kwa hivyo basi, angalia kilio ulionayo, matatizo ambayo unaita matatizo leo. Kwa kila ambacho inaitwa matatizo ndio nini? Tafsiri kamili, lugha kamili.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Unaweza.
Anointing hii inaenda kukupaka, inakupatia one promotion. Anointing hii inaenda kupatia promotion. Wengine wenu inaenda kuwapatia ideas. Mnaenda kupokea ideas. Wengine mnaenda kupokea ujasiri na nguvu ya kufanya kazi yako. Wengine promotion ni promotion. Amen. Yes. I want you to mark my words. Mimi sifanyi mchezo hapa. Haya. Kuna kitu ambacho imekuzuilia mambo haya ambayo nimesema. Hiyo kitu ambacho imekuzuia, hata wale wanaendesha pikipiki, unaenda kununua pikipiki yako. Haleluya. Umeajiriwa kuendesha pikipiki, unaenda kuendesha yako. Sikia. Kuna wengine mmezaliwa na roho ambaye ni programa inaharibu maisha yako. Hiyo inaenda kuwaka moto saa hii. Haleluya. Tunaenda kuambia Gwaweri, we are parting ways with that. Kwa sababu hiyo roho imetupatia hasara sana kanisa hii. Wengine wenu mumeandikiwa maneno yasiyofaa. Mumepewa handwriting, maandishi mbaya. Umeandikiwa mikosi, kutokuendelea, kutokuinua, kutokupanuka katika maisha. Hiyo inaenda kushika moto. Na hatuwezi tembea namna hiyo. That one is going to die. That one is going to lose its power. Kabasia baboredibi. Makatola bashara la makuri. Shanda baboredibi. Skaka basoko zae. Nasikia upako na shuka hapa. Kaba baba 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 ya. Shila baba bala bala zae. Jameni, kubali kupanuka. Kubali kupanuka. Wa magari utapanga magari. Katika jina la Yesu, I'm converting you into a millionaire in the name of Jesus. Kama kuna millionaires, haijaandikwa popote ya kwamba wewe huwezi kuwa moja. Hakuna mahali imeandikwa. Whatever is barring you from becoming a millionaire, I'm coming against it in the name of the Lord. And my God is behind my words. Kama wewe ni positive kwa maneno ambayo ninasema, I'm telling you, yanaenda kutimia kwako. You are going to be promoted. Now I want you, baada ya hii, enda kuomba ukisema, Baba naomba hata saa hii. Na kisha baadaye naenda kuachilia neema juu yako. If you'll be ready for it, I'm telling you, there you are. You partake of it.
Ondoa doubt, ondoa mashaka, kwa sababu mashaka haitatufikisha mahali. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe dhambi na makosa, chochote nimetenda kwa kupuuza neno lako, nisamehe kuanzia leo. Shetani, nimekukataa. Laana yote iliyo maishani mwangu nimekataa kwa jina la Yesu. Kinachosimama mbele yangu, ondoka saa hii. Chochote nimeunganisha nacho, nakata hiyo kamba kutokea tumboni mwa mama yangu, katika damu. Roho ya kutokufaulu, roho ya kutokufanikiwa, roho ya kutokuinuka, nimekukataa. Promotion ni yangu, maendeleo ni yangu. Naomba neema na kibali ya kuongezeka, kupanda juu, kupiga hatua mbele. Napokea neema kwa jina la Yesu. Chochote maishani mwangu kuanzia leo, bye bye kwa jina la Yesu. Amen.
In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Unaweza, unaweza,
Now in the name of Jesus, mafuta haya ambayo nimeyapaka katika nyuso zenu yangaze mbele, yangaze maeneo yote, ukipinduka nyuma, ukipinduka kando, kila maeneo utakanyaga, pokea neema na kibali. Receive the grace, receive the power, receive it now. Pokea neema na kibali, receive it now. I'm touching you the second time in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea. Wewe ni mwanangu, angalia unaanguka. Katika jina la Yesu, wewe ni mwanangu, ninakupandisha, panda juu, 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 songa mbele, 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 kwa jina la Yesu. Yes, yes, touch, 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 touch. Hiyo, receive, pokea.
Promotion, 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 promotion,
Promotion, promotion, promotion, promotion, promotion, promotion. Ninakuinua. Promotion, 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 promotion. I give you power. I give you power to go up, to be promoted. I give you power. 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 I give you the ability. Panda juu, panda juu, panda juu, panda juu. Songa juu, songa juu, songa juu. Job group. Nabadilisha job groups. Yes. Nabadilisha job groups in the name of Jesus. Yes. Badilisha job group. Ingia ile nzuri, ingia ile ya juu. Wenye magari panuka, panuka. Ongeza magari aina hiyo. Ongeza mapikipiki kwa jina la Yesu. Ongezeka, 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 ongezeka. Haleluya. Wengine watashangaa, mbona wewe umekuwa promoted? Mbona wewe umeinuliwa? Mbona wewe umetendewa haya ambayo yametendeka? Watashangaa, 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 watashangaa. Ninakupandisha, ninakupandisha. Wale waliofungwa katika njia panda, hiyo inasambaratika. Wale waliofungwa pangoni, katika mapango ya milima, hiyo yote inakwisha. Nimefuta, nimebadilisha, nimekubadilishia maisha. Kuanzia sasa ninabadilisha. Pokea, ninabadilisha. Pokea, nabadilisha. Nabadilisha, nakubadilishia. Nakubadilishia maisha. Nabadilishia maisha.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Ulikuwa na shida gani?
Tonsils ilikuwa imenishika.
Tonsils ilikuwa imekushika.
Yes.
Unaweza kumbuka ni kwa muda kiasi gani? Ukumbuki?
Yes.
Wewe ulikuwa unasikia kuumwa tu kwa muda mrefu.
Yes. Yes.
Ulienda hospitali?
Yes.
Alafu daktari akasema nini?
Operation.
Ulikuwa kufanyia operation ya tonsils.
Yes.
Hey, uliambiwa ulisikia mzuri? Ulisikia mzuri?
Yes.
So saa hii uko unaendeleaje?
Hapo.
Umepoa. Hakuna maumivu tena? Unakula vizuri? Una sasa
Siwezi inama, mtoto hawezi akanyonya. Matiti yote ilikuwa na usaha.
ilikuwa inatoa usaha matiti yote mawili.
Ilikuwa inatoa usaha. Sasa ilikuwa nikitaka kunyonyesha mtoto naanza kuomba Mungu kwanza, Mungu itakuaje? Nikitaka kunyonyesha mtoto ni uchungu, nikitaka kupea hii ni uchungu. Kaambia Mungu kama ni kunichukua unichukue, kwa sababu sijaona kansa, sijaona hata mtu mwenye anaugua kansa, na ninasikia kansa ni ugonjwa mbaya sana. Sasa hiyo wakati shangazi yangu akaniambia pigia bishop, na nikamwambia sasa senge, saa hii imekuwa usiku. Akaniambia piga simu. Nikamwambia sina credit. Akaniambia tumanisha credit, nilikuwa na 20 bob na hatukuwa na mboga. Kaambia Mungu nitatumana mboga na sitapigia bishop simu sababu sina chochote. Hiyo wakati nikahisi kuwa hakuna uchungu, nikanyamaza. Sunday nikakuja kanisa, nikakuja nikaombewa. Vile niliombewa nikarudi nyumbani.
So
Kufika nyumbani, wakati niliombewa kwanza nilihisi baridi. Hiyo kusweat ikaisha. Wakati niliombewa kusweat ikaisha, nikahisi baridi. Nikahisi baridi kabisa. Kufika nyumbani sihisi tena ile kusweat. Na hiyo matiti usaa ikakauka. Ikakauka kabisa.
Amen.
Kukatika naye ilikuwa, lakini mtoto wakati anaponyonya sihisi uchungu kama vile nilikuwa nahisi. Sasa wiki iliyopita sikukuja, mtanisamea, nilikuwa na kazi kidogo, nikakaa. Saa hii nimepona kabisa, nashukuru Mungu.
Amen. Pesa makofi mazuri. Aya, sasa we nenda kakae pale, enda nyonyesha huyo mtoto tuone.
Thank you, God bless you. Tuone nyonyeshe mtoto yake. Mtoto kamera, maybe you can follow her up mahali alipo. Capture hiyo segment unaponyonyesha mtoto yake. Za kuzoom mpaka hapo. Aha. Wale wa mama mlio hapo. Mtoto anavuruta, eh? Mtoto ako sawa? Haya, mpeni Yesu makofi mazuri.
Kwa majina naitwa Amy Koech, lakini wengi wananijua kama Mama Savi.
Sabi ndio huyu.
Huyu ndio Savi.
Okay.
Savi aligonjeka from last year mwezi wa 5, and then kugonjeka kwake ikakuwa ni paralyzed mkono zote mbili.
Sawa.
Tukaenda Real, baada ya Real hakupona. Tukaenda Medil mpaka tukapata siku moja emergency call from Medil, tukapigia Medil wakuja mchukue. Mtoto siku hiyo hakuwa anafanya anything. Mama Mbone ni mshahidi. Mama Mbone kufika akaambia Gogo, huyu mtoto tutamfanyia nini? Mtoto anahitaji maombi. Haya, from that time mtoto akagonjeka mpaka juzi tarehe 27 mtoto wangu wa grade 3 anaitwa, no, PP1 anaitwa Dean. Dean akaniambia, mama, huyu mtoto hawezi pona, pelekea Pastor Douglas. Hakusema bishop, alisema pelekea Pastor Douglas. Alafu kusema pelekea Pastor Douglas, hii ugonjwa si ugonjwa, mtoto atapona. 28 mtoto akagonjeka, nikampeleka Real. Kufika Real nikaambiwa mtoto anataka afanyiwe tarehe 4 sasa, the following week afanyiwe nini, scan ya kichwa, na kuna kitu atafanyiwa kwa brain, nini, operation. And then hiyo siku mtoto wangu tule Lin, mama, ndugu yangu hawezi fanyiwa operation. Aliambia teacher yake, Teacher Karen, I think Teacher Karen ni mwalimu wa Sunday school. Dadangu hawezi, ndugu yangu hawezi fanyiwa operation. On Saturday tukasema tunakuja hapa on Sunday. Sunday tulikuwa, lakini Mungu ni wa mwema, aki sijui nitasema nini. Aki mtoto wangu aliombewa na hiyo kitu ilipotea kabisa. Hata daktari yule venye alinipigia simu nikamwambia mtoto alipona na alipona. Sasa ndio huyu mtoto atashika kila kitu. Sijui ni Mungu tu. Sijui.
Niliona ukweli huyu alipoletwa, kishika mkono inaanguka tu. Mkono ilikuwa ni kama sio yake. Mikono ilikuwa inashangaa huyu, kumbe ilikuwa tatizo la nini? Hebu inua mkono juu. Shika hii. Amen. Hiyo ni kitu ambacho Mungu pekee anaweza kafanya. Haleluya.
Amen.
So tumpe Mungu utukufu, tumpe Mungu sifa, maana ametenda. In Jesus name.
Amen.
Amen. God bless you. Asanteni kwa sababu mambo kama haya saa zingine watu wanasema ni kama ni porojo, ni kama ni kudanganya watu. Unajua ni rahisi kuongea namna hiyo kwa sababu haujagonjeka. Wale wamegonjeka wakaponywa ndio wanajua. Kukashifu ni kitu rahisi sana. Kuna watu pia huwa wanaangalia kwa TV, wengine badala hata kututia moyo, tuzidi kuomba Mungu zaidi, watu wengi waponywe, wanatuvunja moyo. Napata mwingine anauliza swali ya kiujinga. Eti kwa nini kanisa ni wamama pekee yake wanaombewa? So how can you say something like that if you are normal in your head? If you don't believe in healing, your God must be dead. And the Bible you believe in is a wrong Bible. So kwa hivyo kama vile mnashuhudia, wacha Mungu atukuzwe, msivunjike moyo nyinyi ambao ni wagonjwa. Aamini Mungu unaweza ukapona. Amen. Now I want to kuombea wale ambao wanaangalia, umesikia hizi ushuhuda mbili. I want to pray for you those that are sick. Kama vile Mungu ameponya hawa, umeshuhudia, na wewe unaweza ponywa. Amini Mungu, wekelea mkono mahali ambapo kuna maumivu, tuombe pamoja na wewe. Na Bwana Mungu akikuponya, akiondoa magonjwa, tafadhali utusaidie tukaweze kusikia pia, tusherekee pamoja. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya watazamaji. Kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa yaliyo katika mwili hii, Naachilia upako ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa, mapepo na laana, come out in Jesus name. Ondoka kwa jina la Yesu. Come out right now in Jesus name. I command healing. Pona maumivu, toweka kwa jina la Yesu. Toweka, toweka, toweka. Ponywa kwa jina la Yesu. Ponywa kwa jina la Yesu. Ponywa kwa jina la Yesu. Na kushukuru Bwana kwa uponyaji na ukombozi kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. God bless you. God bless you big in Jesus name. Amen. Thank you.